Na nyinyi hapo two terms. Asante sana.
Haya, Changamwe hoye! Na mimi hapa rasmi namwombea Mheshimiwa Omar Mwinyi, wacha two term, three term, all term aendelee tu inshallah. Hamjambo tena. Sasa Your Excellency, ningeomba ili mgeni aweze kusikia. Mwenyezi Mungu ametujalia sauti zetu. Aya, asanteni, asanteni, asante, asante. Your Excellency, historia fupi ya hizi title tutakayotoa leo. Historia ya fupi hizi title, mwaka 1978 kulikuwa kuna mpangilio wa kuweza kupeana title eka 60 upande huu. 78 mpaka hii leo, mimi nilikuwa niko na miaka 4. Nilikuwa ndio naanza zile nepi zangu nilikuwa navaa ndio zinawekwa kando. Kuanzia mwaka 1978 hadi leo, serikali zote, lakini panapo majaliwa Mungu amejalia serikali yako na serikali ya Mombasa, ndio leo tunatoa hizi title deed kwa hawa waungwana wa Chaani. Leo title deed takriban 800 na kuna 400 nyingine ambazo zinamaliziwa. Hatuna deni tena na watu wa eneo hili la Chaani. Your Excellency, kwa upande wa ardhi najua umepeana amri kwa Waziri Mvurya, Waziri Hassan Ali Joho na Speaker Kingi ya kwa ile pesa ya ardhi iliyoko national government waweze kuangalia hikma, tuanze kukomboa mashamba yetu. Kama serikali ya county tulipitisha Ardhi Fund. Ardhi Fund kazi yake kwanza ni kufacilitate, kuweza kuhakikisha hawa ambao kwamba, na mimi panapo majaliwa, Your Excellency, kando na zile ardhi ambazo utatusaidia wewe, sisi hapa hapa Division 2 ardhi ambazo kwamba panapo majaliwa tunajaribu kuzifanya, ikifika mwaka 2027 tuwe tumemaliza title deed 30,000. Mimi hata nashindwa hawa wapinzani wetu watakuwa na lugha gani? Your Excellency, najua wakati hauko na sisi, and I know you've been insisting, yes, and you know you've been insisting huko na safari ambao kwamba itakuwa ni nje ya Kenya, lakini mimi nauliza, mkiangalia upande huu ni fire si fire? Ukiangalia uzuri zaidi ni noma si noma? Wapi nduru ya Deputy President wetu Profesa, ambaye huyu peke yake naweza kusema amesoma kushinda president, wale wengine sijui ni vipi. Asanteni sana.
Wewe usiseme hiyo, wacha rais. Unajua huwezi mwambia asiseme. Na waziri 001 Ali Hassan Joho, wapi nduru yake? Huyu Joho ni fire si fire? Joho ni fire si fire? Tuko na waziri Salim Mvurya, hata ni fire. Asante Waziri Mvurya. Tuko na waziri Davis Chirchir, haongeangi sana lakini hata yeye ni fire. Tuko na PS wetu wa uchukuzi ambaye anatoka hapa Pwani, Mombasa, Mohamed Daghar, wapi nduru yake? Na tuko na Mheshimiwa Machere, mbunge wa Mvita. Tuko na Mheshimiwa Mishi Mboko, fire si fire? Huyu mama ni fire kabisa. Na iko Mheshimiwa Zamzam, mama Zamzam, huyu ni fire kabisa.
Mheshimiwa Stanley Muthama kutoka Lamu West, wapi makofi yake? Mheshimiwa Danson Mungatana, seneta wa Tana River, fire kabisa. Tuko na Mheshimiwa Fulagenge, mbunge wa Jomvu jamini, Badi Twalib, na tuko na kuna mheshimiwa mwingine hapa, tuko na Mheshimiwa Benzima, sijui kwa nini na kusahau mara ya pili. Wapi ndio ya Mheshimiwa Kisauni jamini? Fire kabisa. Tuko na Mheshimiwa Owen Baya ambaye ni mbunge wa Kilifi North, makofi yake, hata yeye ni fire. Tuko na spika wa Mombasa, makofi. Wapi makofi ya spika wa Mombasa jameni? Na tuko na dada yetu Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, fire si fire. Nawashukuru sana, tuko na Mwanaisha pale, Deputy Government Spokesperson na viongozi wengine wakubwa serikalini. Wacha nichukue nafasi hii niulize, tusimame tukaribishe Rais wa Taifa Mheshimiwa William Ruto. Fire si fire.
Changamwe hoye! Tafadhali tuketi chini. Changamwe hoye! Mombasa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wapi salamu za Mombasa? Nione salamu, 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 salamu za pwani. Basi ndugu zangu watu wa Mombasa, leo nimefika hapa Mombasa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na nimefika hapa kwa sababu ya maagano kati ya watu wa Mombasa na serikali ya Kenya. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Mombasa iwe katikati ya hiyo mipango. Kweli si kweli bwana? Ndio nimekujia leo mambo kadhaa ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Kwanza, nimefika hapa leo ili tuweze kurahisisha usafiri kutoka pale Mombasa terminal ya SGR mpaka tufike Mombasa pale CBD, mahali tunaita kilomita 00. Leo itawezekana. Kuanzia leo tumewajengea reli upya, tumeweka stations 4. Sasa mnaweza kusafiri kwa urahisi kutoka Miritini, kutoka Changamwe mpaka CBD kupitia kwa reli. Ile pesa mlikuwa mnalipa matatu shilingi 300 na kulipa teksi shilingi 800, sasa mtakuwa mnalipa shilingi 50 peke yake kufika CBD. Mombasa hoye! Nimekuja hapa vile vile niwaeleze, jana nilikuwa pale Kilifi. Tumeanzisha rasmi Special Economic Zone ya Vipingo. Mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba kwa sababu pesa tumepata ya kuanzisha ile Dongo Kundu tumengojea miaka nenda miaka rudi. Mwaka huu tunaanzisha ujenzi wa Special Economic Zone ya Dongo Kundu, kupatikane ajira, tuongeze dhamana kwa mazao yetu, ile inaitwa value addition, tufanye processing, tuweze kuzalisha utajiri na nafasi ya ajira katika Mombasa hii. Na vile vile tulikubaliana na nyinyi, poti yetu ya Mombasa lazima tuishughulikie ipasavyo. Niliwaeleza ya kwamba nitarudisha port operation ambayo ilikuwa imepelekwa Nairobi, tuirudishe Mombasa. Sasa port operation inaendelea Mombasa Port, na kwa sababu hiyo tumepata nyongeza ya mizigo, tumepata nyongeza ya efficiency na capacity ya port yetu. Kwa miaka miwili imeongezeka kwa 40%, na sasa imetubidi kama serikali ya Kenya tuweze kupanua ile port zaidi. Na mimi nataka niwatangazie watu wa Mombasa na watu wa Kenya, kwa sababu tunataka ile port ya Mombasa iwe logistics hub ya taifa la Kenya Na pia sehemu ya bara la East Africa na Afrika kwa ujumla. Sasa tutaweka pesa zaidi. Mimi narudi hapa kabla ya Disemba, tukuje tuanzishe rasmi upanuzi wa poti ya Mombasa. Tumeweka kama serikali ya Kenya shilingi bilioni 40 ya kupanua poti ya Mombasa, ajira ipatikane zaidi, mizigo ipatikane, itumike zaidi, Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mombasa hoye! Lakini tunajua donda sugu ya watu wa pwani ni mambo ya ardhi. Kweli si kweli? Watu wa ardhi wametueleza ya kwamba hawataki tena kuishi kama maskwota, wanataka kuishi kama wengine, kama vile wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. And I made a commitment to the people of Coast Province, former Coast Province, that we are going to deal decisively, comprehensively with the issue of absentee landlords and make sure that land upon which citizens of Kenya living in this Coast Province are living must now become their land because it is their birthright, and the government of Kenya is going to make that work. Na ndio sababu hiyo nataka nishukuru county government ya Mombasa. Leo tumekuja hapa kupatiana hati miliki za watu wa Chaani. 800 ziko hapa, 400 ziko njiani. Mimi nitarudi hapa baadaye mwakani, kwa sababu hawa wabunge, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge. Nimepeleka mambo ya budget kule bunge na wamepitisha shilingi bilioni 3.8, 3.8 billion ya mambo ya kutoa hati miliki, kulipa absentee landlords, ndio tuweze kubadilisha watu wa pwani kutoka uskwota wawe ndio wenyeji. Pwani hoye! Na tumekubaliana na Spika Kingi na Waziri Joho na Waziri Mvurya na Wizara ya Ardhi ya kwamba sasa tuko na mpango kamili ya kununua mashamba yale ambayo yametumika na watu absentee landlords. And this is part of our plan to make sure that we title the land in Coast Province, make squatters landowners, and remove the shame of people, citizens of the Republic of Kenya being squatters in their own country. Tumeelewana jameni? Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi kufika hapa leo. Kuna mambo mengine mengi ambayo tumekuja kufanya. Tumekuja mambo ya barabara inaendelea, mambo ya housing inaendelea, mambo ya masoko inasonga mbele, mambo ya hostels tumeanzisha, kazi zile zingine zote. Mimi nataka niwaeleze watu wa pwani, tutabadilisha Kenya hii kwa mipango na miradi ya maendeleo na kwa umoja. Ndio mnaona tunasimama jukwaa hii sote katika broad based government ambayo inajumuisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Ndio sababu hiyo tumekubaliana tunatembea pamoja, sambamba, kwa pamoja na kwa umoja, watu, wananchi, viongozi sote wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nimefurahi kufika hapa Mombasa leo kwa shughuli hii ya muhimu. Mimi ninataka niwaeleze wale wa siasa mingi wakomeshe siasa kwanza, tufanye kazi. Tunataka kupanua kwanza, tujenge reli na barabara kwanza. Hapa Mombasa mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Hapa Mwache, serikali ya Kenya tunatumia bilioni 30 kuhakikisha kwamba maji zaidi inapatikana Mombasa County, Kwale County na Kilifi County, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Kwa hivyo wale wa Pang'ang'a na hekaya za Abunuwasi watupatie nafasi kwanza. Tunataka tuwapatie watu wa Mombasa maji, tuwatengenezee barabara zenu vile mnaona zikiendelea, tupange mambo ya kupanua poti yetu ya Mombasa, tujenge ile special economic zone iko pale, Tuhakikisha kwamba tunawapatia hati miliki, tuwaondoe kwenye uskwota. Hiyo ndio kazi ya muhimu, na ndio sababu hiyo tumeungana serikali ya kaunti na kitaifa na viongozi zote ndani ya broad base, tuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya kwa kuwafanyia kazi. Mambo ya siasa itakuja 2027. Hawa wananchi ni mafundi, wanajua nani wa kufaa, nani hafai, nani wa kufanya kazi, nani wa pang'ang'a, na nyinyi ndio mtatuamua siku hiyo, ama ni aje watu wa Mombasa? Nyinyi ndio mafundi wa hiyo maneno ama sio nyinyi? Wenye kuamua hatima ya MCA ni nyinyi, si nyinyi? Hatima ya mbunge ni wa kuamua ni nyinyi, si nyinyi? Ya gavana na rais ni nyinyi, si nyinyi? Ni wale wataamua ama ni nyinyi bwana? Si ni nyinyi ndio mtasema? Basi watupatie nafasi wale watu tufanye kazi ya wananchi wa Kenya kwanza. Wasituletee porojo. Kwanza watafute sera, watafute mpango, watafute ajenda, ndio tukuje tushindane. Bure watazama mapema na asubuhi. Basi asanteni sana watu wa Mombasa. Mimi nawaenzi, mimi nawadhamini sana na nawapenda. Leo tumekuja hapa ili wananchi wa Chaani, kati ya wananchi wa Pwani, wapate hati zao za kumiliki ardhi zao, na hii kazi tutaendelea nayo mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi wa Kenya, wakiwemo wananchi wote wa Pwani, wanapata nafasi ya kumiliki ardhi zao. Mkenya asiwe squatter katika taifa lake miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. Therefore, I want to say thank you very much for welcoming us, the people of Coast Province. Thank you, the people of Mombasa. Majukumu ya kubadilisha Kenya na Mombasa sisi tutayatekeleza ipasavyo. Nataka niwashukuru viongozi wote wenzangu na wananchi kwa ujumla kwa kukubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuunganishe taifa letu, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, migawanyiko isitutenganishe, tuwe ndugu moja wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu kwa taifa letu. Asanteni sana. Sasa tuko tayari kupatiana hati miliki. Tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Kitafuata sasa kipindi cha kuwatunuku tu kama mfano, zile zingine zitakuwa zikija. Shikilia studio. Mheshimiwa Rais, naomba hati miliki ya kwanza ya Bwana Moses Kisele. Bwana Moses, patia mheshimiwa, anapatia governor. Bwana Moses Kisele. Kuna hati miliki ya Rahma Abdalla, lakini nafahamishwa hakuweza kufika, kwa hivyo itafuata ya Simon Ndolo. Ya Simon. Itafuata William Mwandolo. Ahmed Athman Ahmed nafahamishwa hangeweza kufika, lakini hati yake miliki itapeanwa, kwa hivyo itafuata ya Ruth Mwasia. Itafuata Veronica Wanjiru, kisha afuatwe na Abubakar Abdi Abubakar. Nafahamishwa na Madam CEO hakuweza kufika, ndugu Abubakar Abdi, kwa hivyo itafuata ya The Church Commissioners of Kenya Limited, Bwana Wilson Mwamburi. Subiri kidogo. Mama Rehema anafahamishwa angeweza kufika kwa sababu ya umri, lakini atafuata Virginia Wangoi. Sylvester Baraza